Hello, habari za wakati huu na habari za jioni ndugu zangu na wateja wote kutoka Kamondo Furniture. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunatoa oda za wateja wetu ambao wameweka kazi zao na leo mzigo wao umekamilika tayari na unaenda kwa hao wateja wetu. Huyu ni bosi wetu kutokea maeneo ya Sinza ambapo leo mzigo wake umekamilika na mzigo wake unaenda leo kama tulivyokubaliana. Ni kabati la milango mitatu la nguo kama unavyoliona, liko na doroki zake, mikono yake fresh, rangi nyeusi, lakini pia na kitanda chake ni cha 5 kwa 6 cha boksi ambacho hakina uvungu jamani, kitanda chetu hicho. Lakini chenyewe pia rangi yake ni nyeusi ya kung'aa kama unavyoona, finishing yetu Kamondo Furniture inang'aa kwa fresh. Lakini ukiachilia mbali hiyo hapo, pia bosi wetu huyu kachukua na kitchen cabinet ambayo ni hii hapa. Tunaita meza ya jikoni au nini ya jikoni hapa hii. Hii bwana, hii meza hii unaweka vitu vingi sana. Hapo katikati unaweka mtungi katikati hapo, lakini kushoto kwetu tuko tuna reface kabati letu, unaweza kuweka mazagazaga fulani hivi, yani masufuria, vyombo nini, vitu vidogo vidogo. Hapa katikati unaweka mtungi. After that hapa kuna drawer, lakini pia chini kuna mlango. Kwa ni kabati la jikoni ambayo limejitosheleza kwa namna moja ama nyingine, ambapo bosi wetu kutokea maeneo ya Sinza tayari mzigo wake umekamilika na leo unaenda kama unavyoona, si ndio jamani eh? Lakini haiko peke yake, kitanda kiko na bedside yake moja, I think iko inawekewa doroki, lakini ndio hivyo. Hizo ni kazi za bosi wetu huyo kutokea maeneo ya Sinza. Mimi niseme tu asante sana kwa kuendelea kutuamini sisi Kamondo Furniture na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa chaguo lenu la kwanza kabisa, hasa inapokuja swala zima la furniture. Na sisi tunawaahidi kabisa kwamba tutawaangusha, tutazidi kufanya kazi nzuri, tutazidi kuwafanyia kazi za kinyamwezi kabisa, kusudi msijutie kabisa uamuzi wenu wa kutuchagua sisi Kamondo Furniture. Asanteni sana, tunawapenda. Lakini pia niwaambie tu kwamba kazi zote zinapatikana kwa oda jamani, sawa eh? Kazi zote zinapatikana kwa oda. Huyu bosi wetu naye amesubiri wiki moja iliyopita nyuma, ameweka oda yake na leo amechukua mzigo wake bila longolongo, bila makelele, bila wasiwasi na bila kupigizana makelele jamani, sawa bwana eh? Mimi niseme tu asante kwa kuendelea kutuamini na sisi tunawashukuru sana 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 sana. Tunawapenda mabosi zetu jamani.